Vidonda vya mdomo kitaalamu hujulikana kama canker sore au aphthous ulcers. Hivi ni vidonda vinavyotokea kwenye membrane layer au tunaita mucous membrane inayozunguka kinywa. Kwa hiyo vidonda hivi vinaweza kutokea kwenye lips, kwenye ulimi au chini ya ulimi, lakini pia vinaweza kutokea kwenye fizi. Vidonda vya mdomo hupelekea hali ya kuchomachoma inayoambatana na maumivu hasa wakati wa kula, na inamfanya mtu kuwa uncomfortable wakati wa kula, hasa kwa watoto hupelekea kulia muda wote pale anapokula chakula. Vidonda vya mdomo husababishwa au huchochewa na sababu mbalimbali kama vile ukosefu wa vitamini B12 au madini ya zinki, folic acid, pamoja na ukosefu wa madini ya chuma mwilini. Hivyo mtu anapokosa madini haya hupelekea kupata tatizo hili la vidonda vya mdomo. Lakini pia tafiti inaonyesha kuwa watu wenye upungufu wa kinga mwilini pia hupatwa na matatizo haya ya vidonda vya mdomo. Tunawaita immunocompromised person, kama vile wanaumwa ugonjwa magonjwa yale ya kupunguza kinga mwilini, yanayopunguza kinga mwilini kama vile HIV, AIDS au magonjwa ya kansa pamoja na kisukari. Lakini pia vidonda vya mdomo vinaweza kusababishwa na ajali za kinywani kama vile kujing'ata. Unaweza kujing'ata na meno kwenye layer, membrane layer inayozunguka kinywa, inaweza kuacha athari ya kidonda. Lakini pia inaweza kusababishwa vidonda vya mdomo vinaweza kusababishwa na kupiga mswaki kwa nguvu, yani kupiga mswaki kwa nguvu hasa wale wanaotumia mswaki ndani ya mwezi mzima wanatumia mswaki mmoja, mwisho wa siku zile ncha za mswaki zinakuwa zinajitawanya, inaweza kupelekea michubuko katika membrane layer inayozunguka kinywa na kuacha vidonda. Na chunguzi pia zinaonyesha watu wenye vidonda vya mdomo pia wanaweza ikasababishwa na allergy. Yani mtu anaweza akajikuta tu amepatwa na vidonda vya mdomo bila kujua sababu ni nini, kumbe anakuwa ana allergy na kitu fulani kama vile chocolate, kahawa, labda ulaji wa mayai. Kwa hiyo inahitaji utafiti ujichunguze sababu inayokusababisha kupata vidonda hivi vya mdomo. Lakini pia napenda nikuelezee au nikufahamishe kwa vidonda hivi haviambukizi kwa mate, yani haviambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwani tafiti zinaonyesha sio ugonjwa unaoambukizwa na unaosababishwa na virus au bakteria, mbali na sababu nilizozitaja hapo juu kama upungufu au ukosefu wa vitamini pamoja na sababu mbalimbali kama vile upungufu wa kinga. Lakini pia sababu nyingine, tafiti zinaonyesha kuwa watu wenye stress pia hupata changamoto ya vidonda vya mdomo. Kwa hiyo mawazo pia yanaweza ikawa kichochezi za mtu kupata tatizo hili la vidonda kinywani, ambayo kitaalamu hujulikana kama canker sore au aphthous ulcers. Hivyo basi, napenda nikuelekeze tiba asili, tiba ambayo ni rahisi, tiba ambayo ya uhakika inayoweza kukausha vidonda vya mdomo kwa haraka. Hivyo kama wewe ni mwanga au una mtoto anasumbuliwa na tatizo hili, maana tiba hii haina madhara yoyote kwa mtoto au kwa mkubwa, anaweza kutumia na kupona vidonda hivi kwa haraka. Tiba yenyewe ni jani la aloe vera. Jani la aloe vera. Hivyo utomvu unaotokana kwenye jani la aloe vera ni tiba ya kutibu vidonda vya mdomo kwa haraka ndani ya siku 3. Utomvu huo unaenda kukausha kwenye vidonda hivyo kwa kutengeneza layer kwenye vidonda, lakini pia ukausha vidonda hivyo kuwa vikavu kwa layer hiyo ya utomvu kwenda kuzuia ile tunaita direct contact kati ya vidonda na chakula au kinywaji unachokunywa na mwisho wa siku kufanya vidonda hivyo kukauka kwa haraka. Kwa hiyo jinsi ya kufanya: chuma jani la aloe vera, chukua jani la aloe vera likate Hakikisha mpaka linatoa utomvu, kamua litoe utomvu, kisha utomvu huo paka kwenye vidonda, paka kwenye vidonda, sehemu yenye vidonda. Nafanya hivi kutwa mara tatu. Fanya hivyo wakati wa asubuhi, lakini unaweza ukarudia hivyo wakati wa mchana, na ufanye tena urudie wakati wa usiku. Ukifanya hivyo mfululizo kwa siku mara tatu, basi kwa muda mchache, kuanzia siku 3 utaona hali au mabadiliko ya kuondokana na vidonda hivyo kwa kukauka. Hivyo basi aloe vera ni tiba mujarabu, ni tiba inayowasaidia watu wengi. Kama ulikuwa ufahamu, basi mtibu mwanao au ujitibu wewe mwenyewe kama una vidonda vya mdomo kwa kutumia jani hili la mti wa aloe vera. Hivyo basi leo ndio nimependa nikuelezee tiba hii ya jani ya aloe vera kuondokana na matatizo haya ya vidonda kinywani. Hivyo basi nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi nakuomba usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata video mbalimbali za afya pamoja na tiba asili za magonjwa mbalimbali tutakazozielezea kwa kupitia video nyingine zinazofuata. Asante. Kama una swali unaweza kucomment hapo.